Kuna msuto ulikuwa ufanyike nyumbani kwa mjumbe, ambapo majirani walikuwa wanataka kupelekana hapo kwa mjumbe kwa sababu ya kusutana. Kisa jirani mmoja anamtukana jirani yake matusi ya nguoni, matusi makubwa, ambaye analalamika kutukana ndo huyo ambaye unamuona anatukana na jirani yake. Sasa huyo jirani ambaye anamtukana, siku ambayo nimeenda nikajua ndo angekuwepo, kwa sababu ilikuwa awepo huko kwa mjumbe, lakini hakwenda. Yaani akasema udhuru. Baada ya muda kufika kuhitajika kwa mjumbe, akadai kwamba hayupo, sijui ni nini. Kwa hiyo msuto ukawa umekosekana. Lakini huyu ambaye ndo alikuwa anataka akamsute jirani yake kwa mjumbe na aseme yote, ndo alipata nafasi ya kutoa dukuduku lake jinsi ambavyo anatukanwa na huyo jirani yake. Sasa msikilize hapo akiwa anaelezea jinsi ambavyo jirani yake anafanya nini, anamtukana.
Ndugu yangu, yani mna magumu, mna mazito, mna makubwa kama gunia la chumvi. Mna jirani yangu hapa. Niseme yule dada sijajua ana shida gani, ila kwa sababu mimi najua sosi ya ugomvi, leo nataka nikawaweke hapo hadharani ili sosi waijue, kwa sababu huyu dada alikuwa anamwacha mtoto wake humu ndani mwangu mimi. Mimi na wasichana wawili. Sasa yule kwa sababu alikuwa anakuja hapa, kampani yao alikuwa tu watatu. Mdada wa nyumba ya pili na mwanangu mimi na yeye. Mimi siku hizi naona tu wasichana. Kwa hiyo mtoto wake akawa anakuja kulala kwangu. Nikiwauliza watoto wangu, huyu mbona analala huku? Anambia mamake katoka. Siku ya kwanza kalala mpaka asubuhi. Siku ya pili mimi nikamuita yule msichana. Kumuita, nikamwambia wewe unavyomlaza mtoto hapa, unatoka na wewe ni mke wa mtu. Mumeo akaja usiku akamkuta mtoto wako hapa ndani. Ghafla tu labda amekuja hapa usiku. Jamani, eti kuna funguo yangu hapa? Hana kawaida kuacha funguo, lakini inatokea tu kiubinadamu. Akamkuta mtoto kalala hapa. Au limetokea tatizo sisi, afu mwanamume kaja akamkuta mtoto wake humu ndani. Nyewe mtajibu nini? Na kujibu hamna. Nikamwita nikamwambia marufuku kumwacha mtoto wako hapa ndani. Kuanzia leo nasema. Yule dada hakunijibu, akaacha. Anaenda kulala nje, anamwacha mtoto wake. Siku ikafuata akataka mtoto wangu, baada mimi kuwakataza sasa silale humu. Akataka mtoto wangu anaifuata huyo wa mwisho aende akalale nyumbani kwake yeye, mume hayupo. Mwanangu akalale kwake, yeye aende akalale kwa bwana. Mimi nikamwambia mwanangu marufuku nikuone unatoka hapa unaenda kulala nyumba ya pili, mume akikukuta. Kaja usiku ghafla mtoto kaumwa humo ndani, utamgongea nani? Mwambie mamake hayupo, watakuelewa? Si nitatolewa mimi akili na kukata miguu. Umenielewa? Sijui. Ndio chanzo cha yule dada mama, nikipita matipu, nikipita una nini? Nikipita hata yani sina raha, inakuwa kama amejenga sumu sasa mtaani. Amani sina na watu dogo. Kwa sababu gani? Mimi niko bombani. Kapita. Akaanza mate pu, akatema. Maana ndo kawaida yake, akiniona atema mate. Akipita barazani kwangu atema mate. Tukikutana dukani atema mate. Bombani hapo nitema mate, mimi nikamuita jirani. Nikamwambia dada wa jirani, nikamwambia njoo. Ambaye ndio shoga yake. Huyu shoga yako amenitema mate alafu amekimbilia dukani. Sasa nakutuma kama uwezi mimi nitamfuata. Mwambie sihitaji kutemwa mate. Nitamtema mate mpaka anakufa. Kama mimba yake inanisubiria mimi, kichefuchefu kinanisubiria mimi, mwambie nimechoka na kichefuchefu chake. Bahati nzuri mwenyewe akatokea. Siku hiyo sasa mimi nimekuwa nimevimba. Siku hiyo ya ugomvi nimevimba goti. Na sauti nikawa sina, sio kama hivi ilivyo, sauti imehama. Kwa kweli sikubizana naye kelele. Akatukana kaondoka. Nikarudi zangu nyumbani. Siku ya pili yake mwanangu huyu mkubwa anaenda kazini, wamekutana hapo kwa jirani. Sasa je, inawezekana kweli mtoto wa mtu akalala nyumbani kwa mtu, mke wa mtu? Jamani, ndio maana nataka dunia nzima ijue inikosoe. Asije kulala humu ndani yule mtoto wake, na sitaki aende kulala kule kwa yule dada, yeye aende kwa wanaume. Yeye ni mke wa mtu, yeye mumewe kamkuta.
Swala la mke wa mtu sisi alituhusu. Kikubwa akipata tatizo. Mke wa mtu atajua mwenyewe. Kwani anakwenda kwa bwana anajua kama mke wa mtu? Atajua mwenyewe. Kikubwa akipata tatizo tunajibu nini yule mtoto yupo ndani kwetu?
Chanzo nadhani umekisikia kwamba sababu ni kuacha mtoto na yeye kutoka kwenda kuhangaika wakati yeye ni mke wa mtu. Mama ndo alivyokwenda. Lakini pia vile vile binti yake huyo mama naye pia alikuwa analalamika kutukanwa na huyo dada, na kisa cha kutukanwa sikilize mwenyewe akiwa anakielezea.
Shoga yangu mimi ninatoka zangu hapa asubuhi saa 12 na dakika saa 12 kasoro dakika 5. Natoka zangu mimi ninaenda kwenye mihangaiko yangu. Tumekutana uso kwa macho. Mimi nimeshika simu yangu nimeacha kwenye pochi. Nageuka nyuma nakutana naye uso kwa macho. Kwenye kukutana naye mimi sikuguna, sikukohoa, sikujibu, sikuongea lolote, shahidi Mola wangu. Dada yule akaniambia unaniangalia hunijui? Bwana nikataa yale. Aka vipi? Unajiona mzuri, wazuri watoke wewe mzuri? Mimi sasa kabidi mtu yule niduae. Shoga kaanza kuniporomoshea matusi. Utakubali? Hapo ndo tulipojibizana. Hapo ndo chanzo cha ugomvi, lakini chokochoko hazijaanzia mwaka huu. Huu ugomvi umetoka toka 2019.
Sijui umeelewa? Kabla ya mimi kuondoka hapa nyumbani, yule alikuwa shoga yangu.
Kabla kuolewa.
Tena shoga kindakindaki, tuko hao watatu top sita. Kuna mimi, kuna yeye na bibi yangu. Sijui umenielewa? Yule dada alinikuadia bwana. Umeona? Baada ya kunikuadia bwana yule dada, mimi kweli namba yule bwana nilichukua. Tukaa tunachati vizuri, lakini mimi nikampima kile kitu hicho kimoja, nikamwambia yule bwana, sawa, ninataka mahusiano na, lakini usimwambie ndugu yako. Sijui umenielewa? Yule bwana akakutana ndugu yake, wanazungumza, anamwambia habari zangu kwamba huyu ndugu yangu mtako unitafutia amesema nisikwambie, lakini kaniambia hivi na hivi na hivi. Mimi nikaona huyo bwana kesho na kesho kutwa tumefanya kufanya hapo mtaani. Kwa hiyo mimi nikaona yule bwana sio wa maana, nikaachana na yule bwana. Kuachana na yule bwana, yule dada ndio kilichomuuma. Akawa anamwambia yule shoga yetu mwingine sasa, huyo ndugu yako vya watu wanataka vya kwake kutoa hataki, manake nini? Ukileta mwenzio chake kinaliwa. Mimi nikaona ushoga namna hiyo siwezi. Umeona, nikaambia shoga, udugu wenu nimekutana nao, niwaachie udugu wenu, mimi siwezi, najijua roho yangu ndogo, tutakuja tushikane. Umeona? Kwa hiyo tukikutana mafumbo, kutana huna kitu, tukikutana sijui nini, yani hivyo maneno yamekuwa mengi, mambo yamekuwa mengi, lakini kila mmoja anaongea anasema Salma mkorofi, Salma mkorofi, hawajui chanzo cha ugomvi. Chanzo cha ugomvi ndio hicho bwana, yule dada yule alikuadia bwana, yule bwana mimi sikulala naye, ndio kinachomuuma kupata cha kunitangaza mtaani, sijui umenielewa? Kwa hiyo ndio hivyo, umeona? Kwa hiyo mwenzangu, sosi ndio hiyo, vugu vugu, pekenyeke pekenyeke pekenyeke, wanakuja sasa. Sule kagombana na mimi, kaja kumfuata kumtukana mamangu nini, manake nini? Ina maana mimi hawaniwezi, wanakuja kumuonea mzazi, maana hao nini? Kwa hiyo kama wao wameenda kwa mjumbe, kwa sababu kulizima hawawezi, sisi tunataka kwenda huko kwa mjumbe, na kwa sababu fuko fuko za kwao wao, wao ndio walianza kwenda kwa mjumbe. Sisi tumenyamazika kwa sababu tunaona kabisa hili tunaweza kulimudu, wao hawawezi kulimudu, wanataka usaidizi wa mjumbe. Sasa waende kwa mjumbe, tunataka atuambie tatizo nini. Kama kagombana mimi, kinachomfanya aende aje kumtukana mamangu kitu gani? Tunataka huko kwa mjumbe, na huyo bwana wake anayejua kukata tu miguu, asinikate miguu mimi, amkate miguu wala yake. Kisa nini? Baada ya kugombana na mimi, ona kukata miguu, naambia usinikate miguu mimi, mkate miguu wala ya jirani yako hapa. Sijui maeneo kwa sisi hayo yote tunayajua. Sisi tunakutaka huko kwa mjumbe, si wameenda, si wameanza, wajue kuna kuzima. Kwa hiyo sababu ndio hiyo. Sosi kubwa ndio hiyo. Yule dada 2019 mpaka leo tukionana, huvai chama na mimi sawa, umeachika mimi sawa, tunaoga sawa sawa, mizo sawa, lakini sasa kwa sababu wao wameanza na kulizima hawawezi, waende huko kwa mjumbe.
Umeachika. Unakoga dawa rudi kwa
Sisi leo ndo tunataka kwenda huko kwa mjumbe. Kinachomuuma wowowo,
watu hivi. Watu wamejaa hapo hivi.
kinachomuuma yule wowowo, kwa sababu yeye anavaa vibox.
Mbele za watu. Box nani boxer iko humu dada, boxer mwanamume atoke na boxer ndani. Ugomvi wa wanawake. Tena mwanamume anayegombana kesha ondoka.
Kwa hiyo msuto haukunoga kwa sababu msutwaji alikuwa hayupo hapo kwa mjumbe, akaseme shida yake nini, kwa nini anasema hivyo. Lakini wenyewe akadai kwamba huyo dada anayetukana matusi kumtukana huyo mama ana wivu, kwa sababu huyo mama ana wowowo. Sasa anamuonea wivu kwa sababu ana wowowo, yeye hana wowowo, anavaa maboksi. Upo ndo chanzo bibi wanachodai. Hayo mengine yote wamezunguka, lakini chanzo wowowo.
Baada ya kutoka kwenye baraza, mjumbe anasema kuwa au bado hajapewa muda kwa mpaka watakuja kutuletea muda lini tutakutana tena kwa mara nyingine. Hawakutokea. Madai yao mume wake hayupo, hawezi kukaa peke yake. Kaahirishwa kikao mpaka siku nyingine. Na sisi tukatoa madukuduku yetu. Yaani najua kwa sababu mwanangu anaenda kazini. Nikamwambia toa siri yako na mimi nitoe ya kwangu. Ina maana hata kama hatukuwepo, wajue sosi ni nini ya ugomvi. Sio, umenielewa? Ili matusi mtaani yapungue na mimi nikipita niwe na amani. So kia nikipita huyu anaongea hili, nikipita huyu anaongea hili. Sosi ya ugomvi mimi leo nimeitoa. Atakayechukia atakayeona sina akili. Basi kwa naomba mnisaidie swala hili kama nitakuwa nimelikosea. Mtoto wa mtu akalale ndani kwa mtu, mume wake hayupo, inawezekana jamani? Sasa kama inawezekana jamani, naomba mnisaidie. Kama mtoto wa mtu akalale ndani kwa mtu, mwanamke aende sehemu nyingine, mumewe hayupo, inawezekana? Hilo ndo kosa langu mimi la kutukanwa mtaani. Na kula vidonge vya ukimwi mimi nikubali, omba omba mimi nimekubali. Mwanangu mpaka amefikia hatua kumwambia mwanangu pamvu limetoka tuone kama utaolewa. Ina maana mchawi wangu si ndio yeye mwanangu asipoolewa? Yote mimi nimeyakubali mchawi, yeye mwanangu haolewi. Yote hayo nimeyakubali. Sasa baada kutoka kwa mjumbe, jibu la mjumbe kunambia kosa langu kwa nini sikumfuata mumewe nikamwambia eti mtoto wako analala ndani kwangu, mkeo anaenda kwa mabwana. Jamani, binadamu wenzangu, wakubwa wenzangu, wanaweza kumfuata mume wa mtu mkamwambia habari kama hizo? Mimi ndo mama Zai. Mimi huyo mkosa akili, nyumba yangu banda la udongo, nyumba yangu jumba la kuku, nyumba yangu store ya mkaa. Lakini ndo ninajiamini masaa 24. Sasa wewe unailala kichwa ndani miguu nje. Jiulize, jisamini, jiheshimu. Mimi najiamini masaa 24. Sasa wewe unavaa box. Jiamini na wewe. Kama mtoto wa kike jiamini, usivae box. Jiamini mtoto wa kike.
Jiamini na maisha yako. Kwani ujiamini bwana? Jiamini. Mimi najiamini japo na banda la mkaa, lakini najiamini masaa 24. Na ngumi naziweza na ugomvi ninaweza na ninaweza kununua. Ila naangalia magumu ya dunia, hivi magumu tuliokuwa nayo, tupigane na maisha yetu, tupigane na ugumu wetu tuliokuwa nao maisha. Tafuta riziki, sio natafuta maneno.
Kwa hiyo ndo.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutang Zeutang.